Bwana, mambo vipi?
Fresh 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 fresh.
Hongera.
Haina noma. Yeah, Robbie Craft hapa.
Kombe limeanza kulipa.
Ah, kama kawaida. Yaani sio limeanza leo tu. Ili kombe limetengenezwa tarehe 1 ya mwezi wa pili. Kuna kitu ilikuwa inaitwa kadansea mama, ndo nikatengeneza hii kombe kwa sababu timu yangu, timu yetu sisi Simba Sports Club ndio inatudemand sisi ubingwa. Yaani sisi msimu huu tunatengeneza timu. Tunatengeneza timu, but timu yenyewe inatudemand sisi ubingwa.
Yaani kwa kiwango hichi bado mnatengeneza timu.
Alafu timu yenyewe bado inatudemand ubingwa.
Na watu wakwambia timu haitengenezwi, inajengwa.
Watajua wao.
Mnatengeneza kimekuwa kibanda.
Watajua wao sasa na vikundi vyao vya wavunja kuni. Sisi tuna timu. Yeah. Yeah, wavunja kuni wao wenyewe ndio watajuana huko. Umeelewa vizuri?
Performance ya wachezaji leo hii unaizungumziaje na umeiona vipi?
What a performance of Simba Sports Club, my man. Simba ni timu kubwa. Simba sawa, inafanya vitu vigumu uwanjani vionekane virahisi. Umeelewa vizuri? Yaani Simba inafanya mambo makubwa uwanjani kiasi kwamba vitu vigumu vinaonekana ni vitu virahisi. Umeelewa ndugu mwandishi? Hakuna timu nyingine yoyote hapa TZ inaweza kufanya hilo jambo.
Mchezo uliopita dhidi ya TMA mmepiga magoli machache. Leo hii kwenye NBC kama mmetuma salamu vile.
Ile ilikuwa ni mazoezi. Mechi ya TMA hata sitaki hata kuzungumza sababu ile ilikuwa ni mazoezi. Kwanza tuna hasira sana wa jamaa kutufungia si mageti tusifanye pitch filling. Unajua timu ambayo haina weledi, haina viongozi wazuri wa mpira ndio inaweza ikavunja kanuni. Na jana rais wa TFF amerudi, Wallace Karia. Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuchaguliwa kuwa mjumbe wa CAF, au sio bwana? Yeah, kamati ya utendaji ya CAF. Respect sana for you my president. We love you all fans of Simba Sports Club. Yeah, sasa ni kwamba Wallace Karia amezungumza kwamba image ya mpira ilipo sasa hivi kwa Tanzania, si ndio? Haijaja kwa bahati mbaya. Haijaja kwa bahati mbaya, imetengenezwa. Kwa hiyo sasa kama kuna kikundi cha watu, kama kuna kikundi chochote cha wavunja kuni kina plani hii image ambayo sisi tuko nayo kwa sasa hivi kuweza kuivuruga, wakatafute sehemu yao kwenda kucheza. Yeah, umeelewa vizuri? Kwa sababu TFF na bodi ya ligi ni vyombo ambavyo sisi vinatuongoza katika mpira. Sasa wewe ukija na maamuzi yako ya kutaka kuharibu image ya mpira wa nchi, aisee, nyuma mwiko bana, mimi nawaambieni, huu mpira haujafikia hapa kwa bahati mbaya. Huu mpira umetengenezwa, watu wamepambana. Kwa hiyo mkitaka kuvuruga, katafuteni sehemu ya kwenda kucheza hayo makida makida, ila kwenye mpira kuna kanuni, kuna sheria na utaratibu wake.
Turudi kwenye goli za leo, pengine zilikuwa zinatuma salamu yoyote?
Yaani salamu wanazo. Kwanza salamu wanazo, afu pili kazi wanayo. Yaani kazi bado mnayo nyinyi. Yaani kazi bado mnayo nyinyi msimu huu. Yaani mkimbie mfanyaje, na rais ndo amesharudi. Umeelewa bwana president, mheshimiwa rais asharudi na tarehe itapangwa na timu mtaleta.
Rais alikuwa hai.
Wanafanya vitu vya kijinga kwa sababu uongozi wao hawapo makini. Yaani na rais pia hakuwepo.
Kwa hiyo mwenye kauli karudi.
Baba mwenye mpira wa nchi. Mwenye kauli karudi, afu sasa tutaona mtaleta timu au hamleti timu.
Mko tayari?
Mko tayari? Yani mnaleta timu au yani sasa hivi swali hili, mnaleta timu au hamleti timu?
Lakini wamesema hawaji.
Ndio tutaona sasa kati ya rais wale mjumbe wa CAF. Mjumbe wa CAF asharudi. Wewe unasema wewe nani? Walaftari nyinyi nani nyinyi?
Wala tayari tena.
Wale wametengeneza ile iftari, ngoja nikwambie ndugu mwandishi, wametengeneza ile iftari kutaka kutengeneza vitu vyao behind of the pazia of iftari. Yeah. Kwanza wamewakusanya wale wachambuzi wao ambao wanawalipalipa, wamewakusanya mashabiki wa Simba ambao wasiojielewaelewa, wamewakusanya kusanya sijui akina nani akina nani wamewapeleka pale ili kutaka kutengeneza,
Ungealikwa usingeenda.
mimi siwezi kwenda, siwezi kwenda, siwezi kwenda. Siwezi kwenda kwa sababu ile iftari yao haina mantiki ya iftari.
Kwa nini?
Ile iftari ina mantiki ya behind of the I say jamani, sijui nisemaje jamani.
Chini ya kapeti.
Yeah.
Leo hii.
Yeah.
Unazungumzaje?
Yeah. Yaani ukitaka mpira mzuri, ukitaka furaha, ukitaka kitu kizuri kilichokuwa kimenyoka, ni Simba Sports Club. Hao wengine wote ni wababaishaji tu. Hivi vikundi vingine vyote vya wavunja kuni ni wababaishaji tu. Umeelewa vizuri? Yeah, kwa sababu ukitaka viongozi wenye weledi wapo Simba Sports Club, ukitaka wachezaji wenye quality wapo Simba Sports Club. Ndio maana hata sisi hapa Simba Sports tunaweza tukawatumia wachezaji nafika kipindi na wao wanawataka. Au inafikaga kipindi unakuta mchezaji anasajiliwa Simba miaka yote, anasajiliwa nyuma mwiko lakini anacheza Simba miaka yote.
Bwana, kuna mtu mmoja alisema kwamba Kibdia akifikisha goli 2 aitwe.
Sio watu wa mpira, sio watu wa mpira hao.
Goli 3. Leo kafunga 2.
Sio watu wa mpira, ndio maana nakwambiaje kule yani kule hakuna viongozi. Na nalizungumza ile tena bila kupepesa, na nalizungumza ile mbele, yani yoyote yule anisikie. I say pale nyuma mwiko hakuna viongozi waledi wa mpira, hakuna wachezaji, hakuna wale wanaofanya nini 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 wanaoenda scouting hakuna, ni zero kabisa. Yani level of scouting of Nyuma mwiko football nini sijui. Zero, yani sio low, zero ni empty kabisa, low kabisa. Hakuna kitu. Yaani hiyo point moja inaniuma kwa sababu gani? Wale jamaa wasingegoma kutufungulia yale mageti siku ile. Tungekuwa tumesharudi kwenye usukani. Na sisi hapa msimu huu ilitakiwa tutangaze ubingwa kabla hata ya mechi ngapi kadhaa. Lakini sema kwa sababu ya figisu za hawa jamaa, unajua kuna kitu inaitwa double standard. Double standard sisi hapa Bongo tunaitumia vibaya. Umeelewa vizuri? Watu wanataka kufanya double standard kwa Simba na Yanga, wakati kumbe Simba na Yanga sio vitu vinavyofanana. Umeelewa? Ila sisi wapinzani wetu sisi ni klabu tano tu peke yake katika bara hili la Afrika. Klabu ngapi? Ya sita ni sisi. Kwa hiyo tukitaka kubishana tunabishana sisi na vilabu vitano tu ambavyo vipo mbele yetu.
Ndana majanti wenzenu.
Umeelewa vizuri? Yeah. Lakini hao wengine sijui mtu yupo nafasi ya 10 na ngapi, sijui mtu yupo nafasi ya ngapi. Hawezi akaja akakaa na bato na mimi. Ndio maana nishawaambia kitu kimoja. Yoyote anayetaka kuja kubato na mimi, mimi sina kombe. Wao waje na bakuli la supu ndio tunabishana hapa. Yeah, kombe ni hili hapa. This season 24-25.
Na mnasikia mliandaliwa supu kama mngefungwa dabi.
Yeah. Tumeandalia nini?
Ah, sio supu, walisema futari.
Oh my goodness.
Sasa shughuli ikaharibika.
Nakwambiaje? Hawa kazi bado wanayo. Mr. President amesharudi na tunachosubiri hapa sasa hivi, hapa sasa tunaenda kwenye break ya international games, ndio. Tukirudi najua tarehe itakuwa imeshatangazwa, kila kitu kipo on. Alafu watuambie timu mnaleta au hamleti nyuma mwiko.
Hawaji na wanataka alama 3.
Sisi nakwambiaje, sisi tunataka kwanza tarehe ipangwe. Umeelewa vizuri? Yaani tarehe ipangwe. Alafu ndo mtuambie timu mnaleta au hamleti. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Haina noma.